Mababa zetu, mababa mliotuzaa na mkatulea, tukakuwa wakubwa, tukachukua vitambulisho, tukaanza kufanya kazi, tukaanza kuwa na ndoa, tukaanza kuzaa watoto. Sasa imefikia wakati niwaelezee ukweli. Ni ukweli mchungu, lakini ukubali venye ulivyo. Wakati mwingine ama kule nchi za Ulaya, wakati wazungu watoto wao wanabalee, wanawekea hata wanawekea mikakati ya kuweza kurithi mahali. Sisi hapa Afrika tuko na kasumba moja. Waafrika hapendi kuacha shamba. Mzee, gawia watoto wako shamba kabla miaka ikisonga wakuwe na kila mtu kwake. Si lazima watoto wako waishi pale unakoishi wewe. Mtoto anaweza akakata shamba yake akauza na akaenda kununua kwingine na akaishi huko na bibi yake. Na hii pia ni njia moja ya kuondoa ukabila kwa nchi yetu Kenya. Ukienda kununua Umasaini ukae huko, basi utakuwa wa huko. Na hii mtachanganyikana huko, mtaintamari, mtakuwa watu wengine katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo, nawashauri wazee, watoto wakikwambia umgawie shamba, asemi ati wewe anataka ufe. Hapana, usifikirie ati anataka ufe ati, oh, unataka shamba, unafikiri mimi nitakufa, unataka nife, sijui nini. Mkatie shamba yake, aweze kuuza ama ajijengee ama akae kwake, apate title deed yake kwanza. Anaweza kuchukua loan hata kwa mabenki. Kwa hivyo, ushauri wangu kwa wazee, nawaambia, gawieni watoto wenu shamba. Manake, mkikaa hivyo, bado maybe pengine umekufa, basi itakuwa ni vita pale wakigawana. Itakuwa ni vita, utaanza kuuana. Kazi sarakasi itatokezea pale, hutaweza kuamini. Gawieni watoto wenu shamba, wakae na shambani mwao, mtu akae kwa shambani kwake, ama achukue hata akitaka kuuza auze. Mpe mtoto wake haki yake, usimnyime haki yake. Kwa sababu hii ndio njia mwafaka ya kuweza kuhakikisha wakati utakuwa hauko, wataendelea vizuri na maisha na bila wasiwasi wowote. Nasema tena na tena, wazee, gawieni watoto wenu shamba. Wacheni ile mali ulitafuta, wagawie. Manake wewe utaweza kuondoka, hata ingine iko sehemu mbalimbali, hawatajua ziko wapi hizo vitu. Kwa hivyo, wakatieni, wapatieni shamba yenu, wakatieni shamba yao. Gawanya hata kama ni magari, kila kitu gawanya mashamba yote. Kila mtu awe anakaa kwake. Unazirundikapo, ukinazirundikapo, unajua binadamu kawaida huzaliwa na anakufa. Baada ya wewe kufa itakuwa vipi? Itakuwa ni shida kubwa sana pale nyumbani. Na watu wataanza kuvurugana sababu hiyo mali. Na wewe ungelikuwa hai, ungefanya hiyo mambo, ingekuwa vizuri. Nasema tena wazee, mnisikize. Si vibaya kugawia mwanao ardhi. Mgawie ardhi yake. Hata akiuza akule, utamwambia wewe ardhi yako ulikula na uliuza na ukakula. Kwa hivyo nasema wazee, fanyeni bidii, mgawie vijana wenyu ardhi. Siku zinaenda. Kwanza kuna ile ardhi ya mababu. Ardhi ya mababu si yako wewe baba. Ulipewa ni babu yangu. Na wewe unaikata hapo ukiuza na ni ardhi ya babu na mimi niko hapo nakuangalia. Hiyo si sawa. Kwanza msikizeni vijana na nyinyi. Babako hafai kuuza ardhi ya babu yako. Anafaa akwambie na akuhusishe. Ukiona anauza ardhi ya babu yako na si yake aliyenunua yeye mwenyewe akifanya kazi, hiyo ni marufuku. Mwambie baba, hii hauzi. Hii hauzi, ni ya babu. Kama ni yake alinunua na bibi yake ni sawa, lakini asishike ile ya ardhi ya babu auze mkiwa mnamwangalia hapo. Mtateseka. Ataiuza yote, mtateseka. Kwa hivyo mumwambie usiuze ardhi ya babu. Wewe kama ni yako ulinunua uza, lakini ya babu hauzi. Tafuteni vyombo vya kisheria, endeni kisheria, endeni kwa chief mkamseme, hataweza kuiuza. Hiyo ni ya watoto wako. Wewe venye uliachiwa ni babako, wewe waachie hivyo. Lakini ukinunua yako ni sawa, hiyo yako uza ukule na bibi yako. Uza, hakuna shida. Lakini hiyo ya babu usiuze. Ni sisi utugawie, kila mtu apate kipande chake, venye wewe mligawana na ndugu zako ukapata kipande chako. Kwa hivyo, hii ni taarifa nawapatia wazee. Si vibaya, wapatieni watoto wenu shamba waishi vizuri. Akitaka kuuza auze, anaweza kuuza akaenda akafungua biashara, na hiyo biashara inaweza kufanikiwa. Kwani mwenye ambaye hawezi kurisk, hawezi kupata. Kwa hivyo leo hii ni wazee mnisikize vizuri. Mnisikize vizuri wazee wote wa East Africa. Mnisikize vizuri chenye naongea. Patieni watoto wenu mashamba. Hasa nchi kama Kenya, mahali kuna capitalist ambao si communist. Patieni watoto wenu mashamba. Hata wajisikie wako na mashamba na mmewapatia kitu chenye kitaweza kuwasaidia. Shamba ya babu nimesema usiuze baba wewe. Wachana na shamba ya babu. Yako ulionunua ukiwa unafanya kazi, uza, sitakuuliza. Lakini ya babu ulioachiwa usiuze. Na ukiona babako anauza shamba ya babu yako, deal na yeye. Usimwachie, utateseka wewe na babu yako. Wajukuu na vitukuu watateseka. Manake baba yako atauza yeye na akimaliza kuuza, anaweza maliza kuuza akakufa. Na akikufa atawacha nani? Nyinyi mtabakia kwa hako kapisi kadogo hapo. Mtafanya nini? Ni mapanga mkatane mpaka mwenye nguvu mpishe. Mwenye nguvu ndio ataishi pale. Ama mrogane. Kwa hivyo baba yako akianza kuuza shamba, mkabilieni, mwambie, "Hapana mzee, hivi njia unaanza kwenda si nzuri. Hii shamba ni ya babu, haukununua wewe, usiuze hii shamba." Kwa hivyo kitu muhimu ni utuganyie sisi shamba ya babu.
Tukae kwa shamba ya babu na hiyo itakuwa ni vizuri.